Info Channel. Subscribe now.
Plasduce Mbossa ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Leo hii tumepokea ugeni kutoka kwenye Baraza la Biashara la Afrika Mashariki. Ni bodi ya baraza hilo ambao wamekuja hapa kwa lengo kutembelea, wakitaka kujua ni juhudi gani ambazo tunazichukua katika kuimarisha utendaji kazi wa bandari. Kama mnavyofahamu, bandari yetu inahudumia nchi za Afrika Mashariki, lakini pia na nchi za Afrika ya Kati. Kwa hiyo tumewaeleza kwamba tunachukua hatua mbalimbali kuweza kuhakikisha kwamba tunaimarisha huduma zetu. Hatua hizo ni pamoja na kuongeza uwezo wetu wa kuhudumia mizigo kwa kuongeza vifaa, lakini kwa kujenga gati, lakini pia na kuchimba njia ya kuingizia meli. Hiyo itawezesha kuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kuhudumia mizigo kushinda ambavyo tulikuwa kabla ya kufanya haya maboresho.
Sawa, pengine mmezungumzia uboreshaji wa bandari kama bandari ya Mtwara na Tanga.
Kuna kuchelewa sana kwa kuhudumia meli, lakini kitu hicho tumeenda kwenye kukipunguza sana, na tumepunguza kwa sababu kwanza tumeongeza idadi ya vifaa, lakini pia tumeongeza idadi ya gati ambazo tunazo. Kama mnavyofahamu, tuna gati mpya ya kuhudumia magari, na kwa sasa hivi meli za magari zikija hazikai kabisa Dar es Salaam, inakuja siku moja inashusha na kuondoka. Lakini sasa hivi tuna mipango ya kuongeza kituo kikubwa kabisa cha kupokelea mafuta. Maana yake ni kwamba meli za mafuta sasa zitakuwa zikitumia muda mfupi zaidi, kwa sababu meli zinapokuja za mafuta sasa zinashusha mafuta na kuweka katika sehemu za kuhifadhia mafuta za TPA, tofauti na ambavyo ilivyo sasa hivi. Meli za mafuta lazima zisubiri kwanza kama wenye sehemu za kuhifadhia mafuta wana nafasi, then mzigo ndio unashushwa. Lakini tunategemea kwanza kukijenga Januari kituo hicho kikubwa kabisa. Tegemea kuongeza ufanisi. Tunaongeza ufanisi kwa kushirikiana na waendesha bandari wengine ambao wana umahiri kabisa katika kufanya shughuli hizo wakiwa na vifaa vya kisasa kabisa. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba meli hizi hazitumii muda mrefu kukaa nje kule ambako kunaitwa outer anchorage kwa neno la kibandari, kusubiri kuingia. Kwa hiyo tunategemea kwamba pia tutakuwa na ujenzi wa gati namba 12 mpaka 15. Maana yake tutaongeza idadi ya gati kwa sababu meli zinapokuja ukiona zimekaa nje, kama hakuna matatizo mengine basi ambayo ya kibiashara ambayo meli hizo nazo, na maana limitation ni miundombinu, na hiyo tunaenda kwenda kuimarisha zaidi. Na asante sana. Tulikuwa tukiongea na mwekezaji na alishatoa taarifa Mheshimiwa Waziri kwamba mwekezaji ambaye tulikuwa tukiongea naye alijitoa, na kwa sasa hivi tunaanza maandalizi ya kuanza kuongea na wawekezaji wengine. Lakini pia licha ya kuongea na wawekezaji, pia ni sehemu ya mipango yetu kwamba sehemu ya mradi ule tunaweza tukaanza kuifanya wenyewe katika mwaka ujao wa fedha. Lengo ni kuhakikisha kwamba bandari ya Dar es Salaam inapopungua uwezo, basi tuna tayari tutakuwa tuna bandari nyingine ambayo inafanya kazi. Kama mnavyofahamu kwamba biashara ya bandari, uwezo, capacity lazima itangulie ile demand. Kwa hiyo sasa hivi tuna demand kubwa, ndio maana utaona meli zinasubiri, utaona wateja ni wengi, lakini tunategemea kwamba kwa kuanza kwa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo, basi tunaweza tukahudumia wateja wetu vizuri zaidi. Kwa hiyo tunategemea maybe labda ni mwakani tunaweza tukaanza, lakini sasa hivi tuko katika maandalizi.
The CEO of East African Business Council. We are very, very excited to pay courtesy call to the Tanzania Port Authority, and we are well received by the managing director. Indeed, the purpose of the visit is to look at the improvement of the port of Dar es Salaam in terms of time, cost, and efficiency. So we want to appreciate what the port has done in terms of modernization, in terms of clearing the cargo, in terms of ensuring that the cargo, especially the cargo destined to landlocked countries, Rwanda, Uganda, Burundi, Eastern DRC, is being fast-tracked at the port, and that's the discussion we had. And there has been also a commitment from the managing director that the EABC member are going to be accorded, are going to be given a green card so that their goods can be cleared faster. So I think we want to appreciate him, tunamshukuru sana, anafanya kitu kizuri, so that all the barriers that have been highlighted Are able to be addressed. So we want to really appreciate Her Excellency, appreciate the entire government in terms of commitment to business competitiveness in the region, to enhance efficiency through transport and logistics. As you are aware, the region has been grappling with the high costs of transport and logistics. So the port plays an important role in terms of addressing the costs of transport, especially by reducing on the time, reducing on the dwell time of both of the ship as well as the containers. So one thing that he mentioned, there are a lot of efforts, a lot of innovation being done in terms of introducing what they called multimodal means of transport, so that we don't rely heavily on road transport, but there are good other initiatives such as improving the Tanga port, improving Bagamoyo port, improving Isaka dry port, where they are investing heavily in terms of infrastructure. And not only infrastructure, but also investing in technology, what they call smart technology, in terms of improving the efficiency. So there has been a commitment by the Tanzania Port Authority, and again, bringing all the agencies together in one roof. One thing to appreciate and to commend is this good headquarters of TPA, 34 floors, where all the agencies, clearing agencies, are in one roof. So it makes it easier for importers as well as exporters in terms of clearing their goods. Again, the deployment of technology was also something that was appreciated by my board members, that this port is improving. And by 2030, their target is to hit 30 million containers. So that's a good target. So overall, there has been a good, excellent improvement by the Port of Dar es Salaam. And again, I want to thank the managing director for his hard work, resilience, his commitment to improve productivity, improve competitiveness, ensure that the Port of Dar es Salaam becomes one of the efficient port in Africa. Asante, asante, asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.